Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi Julai hadi Desemba 2022, serikali imetoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 28 kwa vijana, wanawake na walemavu, ikiwa ni asilimia 10 ya mapato ya ndani kutoka halmashauri. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Hasham amewataka vijana kutumia changamoto zilizopo katika maeneo yao kama fursa kujipatia kipato ili kujikomboa kiuchumi.
Mmeelezwa hapa fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya kilimo za BBT, lakini pia katika sekta mbalimbali nyingine za uzalishaji na uchumi. Lakini kwa upande wangu kama waziri wa nchi ambaye nasimamia ofisi ya Rais katika serikali za mitaa, nako pia serikali imewekeza fedha. Kila mwaka tunatenga 10% ya mapato yetu ya ndani ambayo yanakusanywa kupitia halmashauri zetu, na fedha hizi naamini mnazifahamu, zimekuwa zikitengwa kwa mgawanyo wa 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vikundi vya vijana na 2% kwa ajili ya vikundi vya watu wenye ulemavu. Rai yetu tu muendelee kuvitumia kuweza kujijengea uchumi wenu, lakini pia kuendelea kuongeza mtaji wenu ili hatimaye muweze kukua na msiendelee kuitegemea mikopo hiyo halmashauri, kwa sababu tunajenga wale ambao ndio kwanza wanaanza zaidi, ili baadaye muweze kukua na kuendelea katika taasisi zingine za kifedha. Kwa miezi 6 ya Julai mpaka Disemba 2022, halmashauri zote nchini tumeshaweza kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zaidi ya takriban shilingi bilioni 28 kote nchini, ambayo imeweza kuwanufaisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Rai yangu, mtakapoendelea huko mbele, basi msisite kuweza kutumia fursa hii ya upatikanaji wa mtaji pamoja na fursa zingine ambazo zinatolewa katika sekta zetu za kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na nyinginezo.
Vijana wengi tuko shuleni tunatengeneza madaktari wetu, mainjinia, walimu, madaktari. Notion iliyopo kichwani kwetu, kila mtu anaamini kwamba akitoka kwenye elimu akisha graduate, kinachofuata anatakiwa kuajiriwa. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kinatukwamisha vijana wenzangu, kwa sababu ukiwa mbunge ndio unaweza kupata picha kwamba vijana wameelemewa kiasi gani na elimu kuliko kuitumia. Kwa elimu imekaa kichwani kwao, lakini hawawezi kuitumia. Vijana we, tujiweke kwenye mazingira ya kujiajiri sisi wenyewe kama tukiona ajira kwetu ni ngumu za kuajiriwa. Vijana we,